Hivi ndio vitu vinavyotumika kuiharibu nyota yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenifuatilia, nimestopisha kidogo kipindi cha Qarin, sehemu ya itakuwa nilete sehemu ya 10. Nimeona nilete kipindi hiki kwanza ili kiweze kukufaa kutokana na maswali ambayo ninaulizwa, na makati ya maswali mengi ambayo ninaulizwa ni kuhusiana na nyota, na hii inatokana na kipindi nilichokifanya ambacho ni kipindi cha 9 au sehemu ya 9 ya Mjue Qarini Wako. Nilizungumzia mahusiano kati ya qarini pamoja na nyota yako. Sasa kuna mtu aliniuliza swali, je, ni mambo gani ambayo yanapelekea kuharibiwa kwa nyota zetu au mambo gani yanayotumika kuweza kuharibu nyota zetu? Na mimi nikaona nisiwe mchoyo, basi nikuletee kipindi hiki ambacho kwa uchache nitakuelezea mambo yanayotumika au vitu gani wabaya wako wanatumia kuharibu nyota yako. Kwanza kabisa nataka uelewe kitu kimoja. Tulisema kwamba nyota ni ile internal appearance ya mtu ya ndani, uwezo wa mtu kiutendaji. Yani zile ukifanya kazi unapata riziki, ukifanya hivi unafanya hivi na yani ule uwezo wako wa utendaji ambaye kila mtu yuko vizuri kikweli katika maisha yake, ila tunatofautiana bahati tu, ila kila mtu yuko vizuri kwenye maisha yake, ila ule uzuri wa utendaji unaanza kuleta changamoto baadaye. Na ndio maana ukimsikiliza kila mtu, kesi nyingi utasikia bwana, biashara zangu haziendi vizuri, zamani zilikuwa zinaenda vizuri, lakini ghafla tu mambo yakaharibika yakakata. Nilikuwa na marafiki zangu tunapendana nao tunaishi vizuri, lakini ghafla tu akaanza kunichukia. Yani ni kwamba asili yake ni kitu kizuri, ni kuna manufaa, nyota yake ni nzuri ya kupendwa, ya kupata riziki na vitu vingine, lakini ghafla mambo hubadilika. Maana yake ni baada ya ile nyota yake sasa kuweza kuharibiwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kutumika kuharibu nyota ya mtu, kitu cha kwanza kabisa ni mbegu za kiume. Hapa naomba wanaume wanisikilize sana. Kwa mwanamume, kitu cha kwanza ni mbegu za kiume. Mbegu za kiume zinachukuliwa vipi? Mbegu za kiume zinachukuliwa aidha anayekufanyia uadui ni mwanamke. Kwa hivyo yule mwanamke anaweza kuchukua mbegu zako za kiume kisha kuzifanyia uadui, ili mradi tu nyota yako ipate kuharibika. Na anazichukua vipi? Ni pale mnapokutana kimwili, kisha yeye atakufuta au kujifuta na kitambaa ambacho kitafyonza zile mbegu zako za kiume, kisha baada ya hapo atakipeleka kwa mganga. Na wakati fulani mwanamke anaweza kwenda kwa mganga kwa ajili ya kukuloga wewe mwanamume ili umpende au mfanye lolote, kisha mganga akamwambia, ili huyo bwana akupe hela, akupatie unachokitaka, tafadhali leta mbegu zake za kiume. Sasa mganga atakapopelekewa, mwanamke huenda na nia yake ni nyingine, lakini mganga atakapochunguza kupitia zile mbegu atagundua ya kwamba wewe una nyota kali, una uwezo mkubwa mzuri. Hivyo mganga tu ataamua zichukue zile mbegu kuzifanyia mambo yake mengine ya kibiashara katika upande wa kiganga na mengine, mwisho wa siku nyota yako ikachafuliwa na ikaharibiwa. Kwa hiyo mwanamke anaweza kutumika kuzichukua zile mbegu zako za kiume. Lakini kingine, nyota yako inaweza kuchafuliwa endapo kama mbegu zako za kiume zitapatwa kwa namna hii. Kwa wale wanaume ambao wanafanya zile masturbation, wanafanya punyeto, wanatumia mikono yao kujichua ili mradi tu amalize ile ashki yake. Sasa inaonyesha kwamba au kwa ukiwasikiliza wengi ni kwamba inavyokuwa ni kwamba mwanamume anajichua akiwa pengine bafuni, akiwa chooni, zile mbegu zake zinadondoka pale chini, kisha anaondoka na kuziacha pale. Nini kinachotokea? Kuna mahadimu, kuna majini, watumishi wa uchawi maalum wanakuwepo. Yule jini anachukua zile mbegu anazipeleka katika himaya za kijini, au ni rahisi kumuingia au kumharibia mafanikio yake kabisa. Mtu akuta mambo yake yanaharibika, kumbe anaharibika kwa sababu ya ile masturbation ambayo anaifanya. Kwa hiyo mkiambiwa vitu vingine ni haramu, ni haramu kwa sababu vinakuwa na madhara mengi, sio tu kudhoofisha nguvu za kiume, lakini ni rahisi pia kuharibu nyota yako kiutendaji. Unakuta ufanikiwi, kumbe umekuwa addicted na lile swala la kujioa mkono wako, yani kufanya ile masturbation, matokeo yake ni kwamba inaharibiwa. Kwa mtu anaweza kuharibu nyota yako kwa kutumia mbegu za kiume ambazo anaweza kuzipata kwako. Athari hii ya kutumia mbegu za kiume inaweza kuharibu mpaka uzazi wako, inaweza kuharibu mpaka mwili wako, afya ya mwili wako, kwa kutia maradhi, hata maradhi ya ukimwi unaweza ukayapata hali ya kuwa ni maradhi ya kishirikina kwa kutumia hivyo mbegu zako. Lakini pia kadhalika unaweza kujikuta Umepata maradhi ya zinaa kama gono pamoja na maradhi mengine, sijui gono, kaswende na nini, ukakuta kumbe maskini ya Mungu haya yote yakanasababishwa na miujiza na mambo ya kichawi, lakini nguvu za kiume iko hivyo. Lakini pia njia nyingine ambayo inatumika kuharibu nyota yako ya mafanikio katika maisha yako ni mtu kuchukua unyayo wako. Yaani pale unapokanyaga yeye anachukua ule mchanga. Akichukua ule mchanga basi anakwenda kuutumia katika mambo yake, anautumia katika shughuli zake za kichawi, anakuharibia. Inakuwa mahala popote utakapokanyaga, yani tunasema ni yule mtu kachukua kimvuli chako. Tunaposema mtu kachukua kimvuli chako, kachukua uwezo wako wa uwepo wako wa duniani, kachukua nyota yako, ina maana anafanya communication na karini ambayo tumemzungumza katika vipindi vilivyopita. Unaharibiwa. Kwa hiyo kila hatua utakayopiga utakuwa unarudi nyuma, na ndio hapo utaona mtu anafanya kazi anapata riziki, lakini malasafi shadidi ni kwamba hafanikiwi katika riziki zake anazozipata, au hazifanyi kazi ambayo anaihitaji, ili mradi tu jambo lake liharibike. Kumbe zimechukuliwa nyayo zake, zimekwenda kufanyiwa jambo, ikaharibiwa nyota yake. Kitu kingine ambacho kinaweza kutumika kuiharibu nyota ya mtu ni kutumia majina mawili. Jina la kwanza linakuwa ni jina lako wewe, yaani jina lako wewe, afu jina la pili linakuwa ni jina la mama yako mzazi. Na kwa nini anatumia jina la baba na jina la mama? Katika mambo ya kiganga au mambo ya kitiba, kutumia jina la baba la mama huwa kunamaanisha unafanya vitu viwili. Kwanza, unamtafuta uzazi halisi wa kuzaliwa na yule mtoto, unamtafuta yule karini halisi ambaye ni karini wa huyo mtu mwenyewe unataka kumharibia. Sasa ili umpate karini lazima uipate siku ya kuzaliwa. Sasa ukimtafuta kwa baba unaweza ukafeli, maana dunia imeharibika sasa hivi, mababa wanalea watoto ambao si wa kwao. Kwa hiyo unaweza kukuta unamkosa. Kwa nini? Kwa sababu pengine huyu unayemtizama kuwa ni baba yake sio baba yake. Umeona? Lakini ukipata jina la mama yake mzazi, mtu akosei tumbo wala asingiziwi tumbo. Kwa hiyo unakuta alomzaa ndi huyo. Sasa kwa hiyo ni kumpata karini wake na kuwa rahisi kuweza kumharibia. Inatumika unyayo tumechota. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikatumika kuweza kuharibu na kuharibu mafanikio ya mtu, hivyo vitu vya tatu nilivyokutajia, ambayo ni mbegu za uzazi, lakini kadhalika unyayo na majina, ni vitu ambavyo ndio vinatumika sana. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikatumika pia ni nywele. Nywele zinaweza zikatumika kukuharibia mafanikio yako. Zinaanza vipi? Process ya nywele inakwenda zinatengenezwa. Zikishatengenezwa, kinatumwa kitu kinakuja kukaa kwenye ufahamu wako wa akili, kwenye ubongo wako. Kikikaa katika ubongo wako chenyewe sasa kinakuharibia kila jambo utakalolifanya, kinakuharibia. Kwa hiyo kinakuchafulia katika design kama hiyo. Kwa hiyo nywele pia kitu kingine, lazima muwe makini na wasusi na watu wanaoshikashika vichwa vyenu. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikatumika kukuharibia wewe nyota yako na mafanikio yako na mambo yako yakawa ni yenye kuharibika kabisa ni mtu kuchukua athari ya nguo zako. Mtu anachukua athari ya nguo zako. Akichukua athari ya nguo zako, basi pia atakuletea madhara makubwa, kwa sababu akipeleka kwa mganga wake mwenye anajua haya mambo, basi ni rahisi kukuharibia. Nataka nisikutawilishie muda ndugu yangu, lengo ya tafakari haya, lakini kwa ufupi ni kwamba inawezekana mambo yako mengi yanaharibika. Karini ni moja ya sababu, lakini hizi ndio njia zinazotumika kucommunicate na yule karini mpaka kukuharibia. Hapo utafanya kazi, utapata pesa, lakini pesa haitofanya yale malengo unayokusudia. Na mwingine atapata pesa, mara ghafla pesa inayeyuka, inapotea, asijui inapotea katika mazingira gani na inakwenda wapi. Hiyo ndio kwa uchache kuhusiana na nyota yako inshallah. Kuna kitu kingine kinaharibu mafanikio ya watu, kioo. Nitakutajia nadhani baada ya kipindi hiki nitakuletea kipindi kinachohusiana qarin na kina madhara ya kioo, nitakuletea katika sehemu ya 10 inshallah. Jambo lingine la mwisho ninakuomba hapo YouTube, baada ya kumaliza kuangalia video hii, tafadhali search video katika akaunti hii imeandikwa dua, unaandika reli dua 712. Ukiandika katika uwanja wa kusearch, sio kwenye comment, uwanja wa kusearch andika reli dua 712, kuna video itakujia, alafu itizame ile video, kuna jambo utajifunza inshallah.